Mnaniwestia time, unajua nafaa kuwa kazi, ama mtanilipa. Bana, naenda wapi bana? Niko kazi mimi, unaona? Eh? Sasa nirudi kazi yangu.
Huyu anataka kuhepa huyo.
Hebu ngoja. Hebu ngoja. Kila mtu anaitwa Dennis Mwangi.
Dennis Mwai, yeye anaitwa Dennis Mwai, mimi Dennis Mwangi.
Kwani wewe ndiye boss?
Bana, yeye ndio boss.
Anaitwa Dennis Mwai.
Mwai. Mm.
Na wewe unaitwa?
Mwangi. Hakuna pesa nilipatiwa mimi na msee yote. Ah.
Huyo hata ako na ujeuri mingi sana.
Yofu.
Mnacheka nini?
Guy.
Nini kimekuleta hapa?
Guy.
Si tulimalizana na wewe?
After all.
Tulimalizana na wewe?
After hiyo vitu vyote, visanga vyote, hii
Matusi yote. Matusi yote.
Naona mnajuana hadi mnaongea pamoja hapo.
ndio result, si ndio? No, hii ndio result, si ndio? What the heck?
Ah, auntie.
Unafanya nini?
Guy.
Rudi hapo.
Aji. Ni vita unataka?
Rudi hapo.
Unataka kupigana mpaka mbele ya huyu?
Rudi hapo.
Acha kunishika.
Nakusha mkono hata.
Mi si mtu kwako. Mi si mtu kwako.
Sasa
Mi si mtu kwako.
Ai,
Miriam,
Mi si mtu kwako.
unanunulia nguo.
wacha vita, wacha vita,
Unanunulia nguo wewe.
Mi si mtu kwako.
utamrarulia nguo.
Mi rafiki yako.
Mimi tulimalizana.
Unataka nini?
Tulimalizana na wewe mwisho unanifanyia vitu kama hii. Na tulimalizana na wewe.
Unataka nini? Niachilie. Niachilie.
Miriam, sasa unagonga mzee.
Ah, unanigonga mbele ya watu.
Niachilie.
Ai uta
Na bado sijamalizana na wewe.
Yes, my people. Hao watu wamepelekana hapa mpaka wengine wana nini. But anyway, masaa na time yamefika na mtu amesema amefika. Sijui hapa co-wife anamsubiri akisema namna gani.
Nataka kumwona, aniambie ukweli.
Wataka tu kumuona.
Eh, nione vile ata react.
Uone kati yako wewe na yeye nani mrembo sana.
Of course.
Okay. So what is the problem with you? Kwa sababu wewe umekombolewa apartment Kilimani, Kilimani ama ni Milimani? Huko. Umefanya nini? Umefanya nini? What is the problem with you? Unataka kumuona sana.
Juu ameishi tumekaa 3 years na haniambiangi ukweli. Hizo mambo zote za investigation na Miriam kunidanganya ni kazini yake na si kazini yake, hayo yote. Sikuwa na expect.
Mzee mzima. Sasa nirudi hapa kwako. Unakasirikanga nikikuita mzee lakini acha nikuite tu mzee. Wewe si ni mzee, situkubali. Si ndio? Sasa ni mzee.
Sikupige.
Okay, sawa. Acha tuongee tu reality kama wanaume, si ndio? Si ni wanaume bana. Wewe ni kwa nini ulificha huyu asijue kuhusu Miriam? Tuongee tu kweli.
Nikwambie kitu moja my brother.
Mimi ama yeye? Unajua unamwangalia yeye huyu.
Ni wewe ndio unataka nikwambie ama niambie Miriam?
Oh, mwambie yeye. Huyu si Miriam huyu ni unachanganyikiwa kidogo.
Unataka mimi niambie juu ya Miriam? Nikwambie juu ya Miriam.
Hadi unatu confuse.
Eh.
Nikwambie juu ya Miriam ama nikwambie juu ya huyu?
Na hajai kuita Miriam mkiwa na yeye maybe hata kama ni kwa huko hivyo.
Hajai niita Miriam. Hapa, hajai nitaja.
Unajua wewe umeniambia mbona mambo ya Miriam ndio umesikia nikisema Miriam, Miriam, Miriam.
Haya, niambie.
Yeah. Kuna vitu zingine huwa zinaenda sikijirudia yenyewe.
Kama gani?
Kama wewe mnataja Miriam, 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 Miriam. Mimi Miriam nilimalizana na yeye. Tangu nimtume kwao sijaiona Miriam. Na nyinyi ndio nimeona mnamrudisha kwangu. Miriam tulimalizana na yeye, wazazi wake walikuja tukamalizana. Mwanaume hawezi kaa bure. Na hata ukikaa ukisema unatembea hivi, kuna mbuzi unaona huko nje inakula nyasi vizuri, utasema hiyo mbuzi nikiipata naweza hata mimi ifuke kwangu. Hiyo ni mfano nimekufananisha hivyo. Sendeka huyu nilikuwa nimekaa na yeye, Miriam alikuwa vile unasema Miriam. Miriam hizo zote unazijua. Miriam nilimfukuza juu ya kifo ya bibi yangu. Akaenda. Nikaona siwezi kaa peke yangu. Huyu akasema ndio. Nikamwambia kitu ya kwanza nikamwambia vile unakaa, nikamnunulia gari.
Lakini ungeniambia kuhusu hayo yote, kuhusu Miriam.
Hajakaa na mimi.
Wewe unaniambia tu ni kazini yako, ungeniambia.
Ningekwambia sababu mwanamke ni kisirani.
Mbona
Lakini mwisho ningekwambia. Kwa sababu kuna kesi inaendelea juu ya accident iliyofanyika. Miriam alikuwa kwanza ndani anahusika hiyo kitu. That's why ingekuja nikuambie.
ungeniambia? Kama unanipenda ungeniambia ukweli.
Kama angekupenda angekuambia ukweli.
No.
So shida yako ni kukuambia ukweli.
Shida yangu ni kuniambia ukweli.
Aja amekudanganya.
Amenidanganya.
Mr. MCA. We unaonaje before hata huyo Miriam akuje? We unaonaje hii maneno? Kwa sababu yenyewe ni kama tulikuharibia starehe yenyewe, pole kwa hiyo. Lakini sasa unajua wanasemanga kifanyikiacho kwa giza siku yake ya mwangaza inafika siku moja, si ndio? Lakini sishafika. So what do you have in your mind right now? Do you think they are going to cooperate? Kati ya Miriam na huyu ni nani unatambua sana na nani unapenda sana?
Mimi Miriam simtambui. Tangu anifanyie maajabu nikapata shida, mimi simtambui.
Alikufanyia maajabu one week ago. So
One week ago.
before akufanyia hiyo maajabu, ulikuwa unapenda nani kati ya huyu na Miriam?
Miriam mienendo zake nilianza kuzijua mapema. Wakati nilikwambia nilipima fiti town, akabeba akapeleka kwao. Kachua huyu mtu mienendo zake zimeanza kukua hivi hivi.
So si mwaminifu.
Sio mwaminifu.
So ulikuwa tu
Ndio mpaka huyu nikamchukua nikamwambia he, na akaamua. Hata tulikuwa tumepanga hii mwaka.
Kuoa. Kumuoa.
Already nimemuoa kwa sababu kwa anakaa mimi ndio namlipia nyumba. Bibi yangu.
Si anasema hujamuoa ama umesema aje mrembo?
Ni kama bibi.
Mi sioni pete.
Oh.
Sijamweka pete lakini hiyo ndio tunapanga.
Hapana.
So wewe ukikaa naye ulikuwa unakaa naye kama nani? Kama bibi wako, kama boyfriend?
Boyfriend. Yeah.
Have you ever told your parents about him?
Yeah. Nimewatajia.
You sure?
Yeah.
You've shown them nini his pictures?
Of course.
You sure?
Yeah.
They didn't complain about the age?
No.
Hakuna mtu okay, I know age is just a number, but our African people, you know them, eh?
It's just a number, you know.
And actually, pia at the same time, you also need to consider to know exactly why this man is marrying again and why is he marrying someone who is.
Niliwaelezea hayo yote. Wakaleta shida kidogo, lakini
What was the problem? Shida ilikuwa kama gani?
of course age kwao, ambayo kwangu si shida.
Wanakuuliza nakuuliza unaoa mtu mkubwa kuliko wao ama?
Mtu anatoshana na wao.
Au mtu anatoshana wao.
Kawambia ni mapenzi, ikikuja tunaitikia.
Nini ilifanya exactly upende huyu? Hebu tuambie ukweli.
Anampenda tu vile ako. Na
What exactly do you have in your mind that you say that this guy is going to make my life better, is going to change my life?
he's kind. Honesty ilikuwa, lakini sahi hapana.
No, it's just umesikia maneno tu kwetu.
Yeah.
You know, you don't need to trust us fully, but you need to tell us what made you choose him over every other young aged guy.
He's cute, he provides.
Ah, Mr. Cute Man. Salimia mimi. Salimia mimi, usinipige.
Sikupigi.
Eh, unajua wanasema wewe ni cute. Ladies bana ni hatari. Ladies ni hatari, eh.
Lakini kumbe anataka kila mtu.
Ah, si hataki kila mtu.
Acha Miriam aniambie, labda kuna wengine.
Sure.
Yeye anakaa anajua kila mtu sasa.
Ehe. Hebu uliza Junior kama amepatana na huyo msichana bwana, asije akakuwa amenini anatuweka hapa hivi bure. Unajua amesema nini? Hmm? Mr. MCA. Okay. By the way, you said you are not an MCA but upcoming MCA, si ndio? That is what you said. You're not a registered one kwa kiti.
Nilikuwa after that nikaanguka ya mara ya pili.
Oh, ulikuwa?
Nilishinda ya kwanza, ya pili nikaanguka.
Aha. Ukaangusha na wasichana.
Saa ya tatu nadhani nina
Labda hii kitabia ilianza kitambo mzee wangu. Eh? Tuongee tu kweli.
juu ya nini sasa?
Nini ilikuangusha kwa kiti?
Siasa.
Tuongee sasa reality.
Kiti. Unajua kila mtu anauza, kuna wengine wanakuja na sera zao tofauti na zangu. Unajua kulingana na sera zako sasa unafanya kampeni. Inalingana na sera zako vile unauza. Zangu zilikuwa tamu mwanzo. Ya pili mwingine akakuja na wheelbarrow, akakuja na nini? Akafuatilia wheelbarrow. Mimi yangu ilikuwa ni chungwa. Hata uone kwa nyumba iko chungwa sasa hivi kwa ofisi yako.
Oi, oh. Eh.
Yangu ilikuwa ni chungwa that time. Na ndio nikashinda.
Oh, ah. Hii ni siasa pia, sijaijua.
Hii ni siasa nayo. Yangu ilikuwa ni chungwa. Sasa umeweka chungwa kwa mlango, kwa nini yako?
Eh.
Kwa ofisi yako.
Ulikuwa ODM?
Nilikuwa kwa ODM hiyo that time.
Uh-huh.
Mtu wa nini akakuja akaniangusha.
Mkikuyu.
Wa wheelbarrow akaniangusha.
Mkikuyu ama Mkale, maana hiyo kabila ilikuwa na wawili.
Yaani Kikuyu.
Mkikuyu.
Alikuwa na wheelbarrow.
Eh. Lakini labda hizi skirt ndo zilifanya ukaanguka ndugu yangu. Maana unapata msichana anateta anasema My darling. Umemwekea.
Unajua.
Wacha nikuulize kitu bwana MCA. Hivi wewe kama ukuwa MCA sasa, are you allowed? Okay, age is just a number. Let me call it age is just a number.
Of course, yeah. Age is a number.
But what exactly makes you think of girls instead of women? Because this is just a baby girl.
You serious?
Yeah, huyu ni mtoto mdogo. How old are you?
21.
You see?
Okay, can you give a difference between 21 and 35?
35 and 21.
Okay, through marriage normally you get your numbers. You're supposed to shika mwanamke umshinde na 5 years.
That's around 14 years.
Umshinde na 5 years, si ndio? That's a very good marriage, si ndio?
That's around 14 years.
14 years is not a number, please. It's a very small number.
14 years.
Yeah.
So you're okay.
He's happy with me.
Yes, exactly.
He doesn't complain everything.
Actually, she's even calling you a cute boy.
Yeah. Because if he needs anything, huwa anapata.
Yes.
Amwangalie vile yako, si ati nini.
Eh?
Akisema simu tu pip, anasikia simu yake krrr.
Mm-hmm. So nikuulize, wakati unaenda kuitisha kura pale unaitisha mama mboga, unambeba kama bibi yako?
Kwanza ndio anakuwa mstari wa mbele.
Ai, uongo. Ni ukweli?
Kwa gari zangu ndio anakuwa mstari wa mbele.
Nilikuwa namsupport.
But nobody knew in the campaign that you're his wife.
Yeah. Yeah.
Why?
Why? By the way.
You are not supposed to go everywhere to announce this is my wife, this is my wife.
You are campaigning. Okay, ulikuwa na campaign kama nani kwake?
Si wanatembea fulani wanasema MCA tosha.
Ah, tunaongea reality.
Gari ako na gari yake.
Ukicampaign.
Sikuwahi fikiria hayo.
Mhm.
Sasa ndo nafikiria.
Sasa
Hivi nilikuwa namsupport tu.
Unasikia? Acha kwambie kweli.
ulikuwa unasapotiwa tu.
Si ndio?
Mzee wangu, acha nikwambie kitu. Okay, it is right, whatever you're doing is fine. Not si mbaya. She has a life, she's a big person, ni mtu mzima. But you see, yeah, sometimes sisi huwa tuna judge. We are Africans, man.
Okay, you just church.
We are Africans, unaona?
Hebu church pia unataka.
Let me ask you something.
Acha.
Mtoto wako wa kwanza, huyo bibi yako mwingine, ako miaka ngapi sasa?
Ako 17 years. Around 17, 16, 17.
Na huyu ako 21. So how where will she get that guts of calling her mom?
Different, between different whatever. Let me try to do this, eh? Right now, saa hii vile tuko hivi.
Mm.
Msichana kwa kuzeeka kwa msichana ni haraka sana.
Mm.
Huyu anaweza kuambia hizo miaka, na ukimpata mwingine kwa hiyo miaka umelizaliwa na yeye kijana, kijana unaweza mpata ni mtoto sana.
Mm.
Lakini huyu sasa huwezi dhani anako na hiyo miaka.
Mm.
Different between mwanamke na mwanaume miaka hii iwe andamani. Sasa unasikia marriage is supposed to ushinde mtu miaka 10 ama umshinde miaka 5 sana. That's marriage will be very good smooth.
Yes.
Inaenda smooth. Ukimwoa na miaka ilingane, that kind of marriage itakuwa ni ya kusumbua.
Yes, ni nani huyo anabisha hivyo? Yeah. So you prefer, you advise people to marry the wakubwa.
Yeah.
Mi sana nilikuwa malaya, si ndio? Hmm? Nilikuwa malaya.
Unaongea nini sasa?
Nilikuwa kinyangarika, si ndio?
Ndo Miriam.
Nini?
Karibia hapa Miriam.
Eh?
Nani?
Karibia hapa meet your co.
My co-witch, my foot. Hey.
Yes.
Huyu ni nani?
Sasa nisaidie cameraman wangu hapa naona nasumbua.
Muulize akwambie.
Sasa.
Poa.
Nani?
He's my boyfriend.
You are what? You are happy. Okay.
Unakaa wapi? Sika pale.
You are who?
Unacheka nini?
Guy.
Nini kimekuleta hapa?
Guy.
Si tulimalizana na wewe?
After all.
Tulimalizana na wewe?
After hiyo vitu vyote, visanga vyote, hii
Matusi yote. Matusi yote.
Naona mnajuana.
ndio result, si ndio?
Hadi mnaongea pamoja hapo.
No, hii ndio result, si ndio?
Nini? Nini imekuleta hapa?
We ni kazini yake.
Jua ni imekuleta hapa.
We ni kazini yake.
Ni imekuleta hapa?
Unaulizwa na huyo.
Kazini yako.
Wait, ni imekuleta hapa wewe?
Mimi nimeitwa na wewe.
Eh. Na nani? We? Hii dunia zinitaonyesha mambo haki before nikufe. Eh? Ukanipeleka cell nikatoka juu ya imani ya Mungu. Hii ndio results.
Huyu ndio alikuwa auntie, si ndio?
Ongea ukimaliza nitakuongelea.
Huyu ndio alikuwa auntie.
Anti mgani? Miriam tuambie.
Hey.
Anti mgani? Mimi nikae hapa nikule uhondo.
Guy. Hebu songa. Huyu ndio alikuwa auntie.
Cousins, eh?
Ulikuwa auntie yake. What the heck?
Ah, auntie.
Unafanya nini?
Guy.
Rudi hapo.
Aji. Ni vita unataka?
Rudi hapo.
Unataka kupigana mpaka mbele ya huyu?
Rudi hapo.
Acha kunishika.
Unataka
Rudi hapa.
Acha kunishika.
kupigana juu yao?
Rudi hapa.
Mimi sasa.
Tusidharauliane wewe.
Mimi sasa unataka kunipiga?
Ah, auntie yako.
Mimi nataka kunipiga?
Huyu ndiye alikuwa auntie.
Auntie.
Si ndio?
Huyu ni nani kwako? Amekwambia ni nani kwako?
Sasa hii huyu ndio
Ah.
MC ungekaa hapa tu.
habie wako, si ndio?
Hapana, namuuliza.
Ungekaa hapa tu.
Mbona hutaki
No.
Okay.
kukaa na kazini yako?
Sasa unacheka?
Kaa hapa. Kaa hapa.
Sikaa hapa hivi, kaa huku sasa.
Haya sawa kaa. Si ni baby girl. Kwani?
Mimi hata sitaki kuongea na yeye.
Eh?
Hutaki kuongea na mimi?
Kenye ulinifanyia ilinitosha.
Wewe guy.
Kenye ulinifanyia ilinitosha, tafadhali.
Cheki, sikiza.
Sipato kesi iko nini kotini?
Kotini nini? After huyu.
Na imekuja.
After hiyo kisanga yote sasa ni huyu.
Wewe ni nani kwake?
Wewe nani kwangu?
Mimi ndio nilikuwa bibi yake wa pili.
Kwangu.
Kazini yako amekuwa bibi yako na unamkana.
Nikakuona kwa CCTV. Eh?
Atuliona nani?
Anakukana.
Ananikana.
Uliona nani?
Mpaka akaniharibia ndoa yangu. After all, si ndio?
Nani?
Hii
Nani?
Mlioana lini?
ndio malipo.
Tuliona nini? Kuna pale tuliona na wewe na wewe.
Hii ndio malipo. Oh, sai guy.
Ama tulikuwa urafiki na wewe?
Haya, unaniruka?
Mlioana lini?
Tufuate kweli wewe, wakati nilikuja kwenu si nilikupata na bwana yako?
Unaniruka?
Wakati nilikuja kwenu si nilikupata na bwana? Swali ni nakuuliza, tuongee ukweli.
Hebu tuendelee. Hebu tuendelee. Tuendelee. Hata acha nikae na co-wife.
Usiniite co-wife.
Kaa hapa. Kaa hapa tu.
Acha nikae na co-wife.
Usiniite co-wife.
Msee huko cameraman anasumbuana kuwapata.
Niambie.
Kaa huko.
Niambie.
Kaa huko.
Huyu mzee atanionyesha mambo walai kabla sijakufa. Unataka tu kunizika nikiwa uhai, si ndio?
Lakini mimi kitu
Eh?
Mimi ni mzee wako.
inanishangaza, you guys you are all cheaters.
Oh, mi
Si tulimalizana na wewe?
tulimalizana wapi?
Mpaka wazazi wako wakakupeleka kwenu.
Alinipeleka cell nikatoka. Wakidhani ati mimi nitarotia huko. Wapi?
Wait, I'm confused. Mbona ulienda cell?
Wacha kueleze, mimi sijui.
Mbona ulienda cell?
Mambo mingi. Msichana huwezi elewa.
Aliniambia wewe ni kazi. Ah, nieleze, nieleze, niko
Msichana huwezi elewa.
Yeye ndo aliua bibi ya huyu.
hapo. Ah.
Yeye ndiye aliua bibi yangu.
Na ukamwoa.
Yeye ndiye aliua bibi yangu ili tati apate nafasi.
Because he was desperate of me. Alikuwa desperate.
How long? Ilikuwa lini?
Like 3 to 4 years.
We've been together for 3 months. 3 years, I mean.
Yeah.
3 years. Na mmekuwa 4 years.
Yeah. Yeah.
Okay.
That's a lot.
Tukapatana. Si tulipatana we wakati wa mazishi.
Eh. Eh.
Kasema ni kazini.
What?
Cousin. Cousins.
Huyu ndio auntie. Auntie mwenye alikuwa anakutolea bra kwa CCTV. Si ndio? Wewe mzee umechanganyikiwa.
Wewe ulimwona kwa CCTV huyu?
Nilimuona kwa CCTV.
Wapi?
Nilikuwa nimeweka CCTV hapo kwa bai. Kadogo. It cost 3K only.
Cousin. Usikaribie bibi yako.
He's your aunt.
Tafadhali.
Usinishike.
Huyu ndio auntie.
Usinishike.
Ati nisikushika?
Si ndio?
Usinishike.
Ukadanganyana, I'm very faithful. Siwezi cheza around. Nataka watoto wangu. Sasa hii ndio malipo, si ndio?
Huyu ndiye ameamua kuchunga watoto wangu.
Oh, kwa hivyo mbona ulikuwa unani introduce kwake kama auntie?
Cousin.
Mi cousin.
Na mimi ananiita auntie.
What the fuck?
Uko na wangapi?
Mm? Ati cousin, unani introduce kwake kama cousin? Mi ni cousin yako? Hata we mzee.
Ongea, ongea.
Ni mbaya na you talk.
Hebu ropoka yote. Nataka uropoke yote.
Mi naropokwa.
Hiyo ni kuropoka mama.
Mi na
Hiyo ni kuropoka.
guy.
Hii uliongea kwa wazazi wako hukutosheka. Sasa tena umenianza.
Sai hii ndio malipo.
Unakuja kufanya nini huku?
Hata una adabu. Ati nakuja kufanya nini hapa? Wewe umekuja kufanya? Ongea. Talk.
Nataka niongee? Siongei.
Mbona hutaki kuongea?
Najua mtu mwenye anaongea ana
Wewe unamuuliza swali kama nani?
Girlfriend yake?
What the... Na unanijibu?
Unataka nifanye?
Wewe, ebu clear out.
Boyfriend.
Mi nani kwako?
mimi.
Mi nani kwako?
Mimi si mtu kwako. Wewe ni rafiki tu.
Wewe ni rafiki tu.
Ilisha.
Rafiki. Oh, si kazini yako tena. Oh. Okay.
So, wasichana.
No, please don't mind. Acha kurusha mkono hata naye.
Mi si mtu kwako. Mi si mtu kwako.
Sasa
Mi si mtu kwako.
Ai,
Miriam, Miriam, wacha vita,
Mi si mtu kwako.
unanunulia nguo.
wacha vita,
Unanunulia nguo wewe.
Mi si mtu kwako.
utamrarulia nguo.
Mi rafiki yako.
Mimi tulimalizana na wewe mwisho unanifanyia vitu kama hii.
Unataka nini?
Na tulimalizana na wewe.
Unataka nini? Niachilie, niachilie.
Miriam, sasa unagonga mzee.
Ah, unanigonga mbele ya watu.
Niachilie.
Ai,
Na bado sijamalizana na wewe.
Guy.